Mzee alikuwa yuko na wake 14. Na hapa ambapo pamejengwa huo msikiti ndipo penye shida, kwa sababu hapo ndo ardhi inayohitajika na hao wote, watoto na wajukuu na vitukuu vilivyobaki vinataka hiyo ardhi. Mwisho mnasikia kesi, msikiti unakuja unavunjwa. Baada ya kuvunjwa msikiti, habari zinakuja, oh, Waislamu tumedhulumiwa, nyumba ya Allah inavunjwa na nyinyi mmekaa kimya. Nyumba ya Allah ilivunjwa kitambo, tangu wakati ulipochukua hizo pesa kwa matajiri, unataka kuja kuwajengea msikiti. Ndugu zangu katika imani, furaha ambayo wewe uko nayo ni ipi? Yaani furaha yako, tumesema ili mtu uweze kuwa na furaha na kitu ni wakati kitu hicho aweze kukitumia mtu mwingine ambaye hana. Yaani furaha yako ukiwa mezani unakula chakula, ili chakula ambacho unakula kiwe na maana, ni apatikane mtu mwingine ambaye hicho chakula hajawahi kila, amekuja na yeye amekula, ndipo uwe na furaha na hicho chakula. Furaha ya Muislamu ya kikweli sio kumiliki. Furaha ya Muislamu ya kikweli ni kushare alichonacho, kwa sababu kama furaha ni kumiliki, kila mtu dunia hii anamiliki. Hakuna ambaye hamiliki kwenye hii dunia. Mahama yakun yakfika, inakutosheleza kwamba hizo pumzi ambazo uko nazo ndizo zitakuja kukuhangaisha, kwa sababu uko nazo ndani ya mwili wako. Hiyo ndio miliki yako ambayo uko nayo, na hiyo miliki ambayo unadhani kwamba ni yako bado si yako, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuichukua huwezi kuizuia. Ndugu zangu katika imani, haya tunayazungumza mimi nikiwa hapa juu ya mimbar, inafaa mjue ya kwamba maduat ambao wanatoka kwenda kufanya dawa kufika mashambani wana mengi ambayo wanayaona, ambayo wallahi lau ingekuwa kila wakija hapa wanayasema, nyinyi mngekuwa mnashangaa, mngekuwa mnajiuliza, hivi haya mambo yanatokea Kilifi hapa? Yaani haya mambo yanatokea Kilifi Mnarani, haya mambo yanatokea Kilifi Chumani, haya mambo yanatokea Kilifi ya Matangoni. Yaani mnajiuliza maswali, misikiti ambayo ndani yake kuna lala mbuzi, nayo ni misikiti imejengwa na Waislamu ndiye ambao wanasimamia ujenzi wa misikiti kama hii. Tena msikiti wakati unajengwa kumewekwa bango kubwa kabisa, hadha mashru'un khairi li binai masajid lilmutabarri'in min imarat anfaqa ala hadha kadha min almablagh wa hafara albir. Yani details zimeandikwa hapo. Project hii imesimamiwa na tajiri mmoja kutoka maeneo ya Imarati, imejengwa kutoka ni project ya mwaka fulani fulani, na huu ni msikiti wa 670. Hao hamyaoni? Imeandikwa kabisa, na huu msikiti wa 670. Msikiti uko hapo Chumani hapo, msikiti umekuwa abandoned, umekuwa neglected, hakuna ambaye anashughulika na msikiti huo Kilifi tu hapo. Lakini walillahi alhamd, Waislamu wakati wakija kuambiwa habari ni kitu gani ambacho kiko nyuma ya pazia ambacho hawakijui, fayankasimuna aqsaman wa tawaifa wa firaq, Waislamu wanagawanyika makundi na mapote, makundi na mapote. Kwa sababu gani? Kuna Waislamu ambao tunakuwa nao ambao wanajijua kwamba wao pia ni wezi. Kwa hiyo wakati ukimletea habari kama hiyo, anajua huenda fomu yake inaharibika, picha yake inaharibika, tabia yake alionayo sasa inagundulika. Kwa sababu hiyo misikiti yote ambayo tunaizungumzia ni misikiti ambayo hata walioijenga tunawajua, supervisors, caretakers tunawajua. Kwa hiyo ukirudi huku unawaambia Waislamu vitu kama hivi, wengine hawatamani kuvisikia. Kwa sababu gani? Wanatamani habari zao zisijulikane. Ndugu zangu katika imani, hii khutba ambayo nahitaji hapa juu ya mimbar inataka ikufahamishe ujumbe wa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam furaha yake haikuwa tu kwa sababu amepewa utume, kwa sababu hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuomba apewe utume. Lakini furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wapi? Furaha yake ilikuwa wakati alichotumwa kikiweza kuweka taathira Furaha ya Mtume ilikuwa inaanzia. Kama mfano, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafurahi ni wakati akizungumza na mtu ambaye si Muislamu na yule mtu akaweza kusilimu. Hiyo ndio chanzo cha furaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Furaha ya Mtume ilikuwa ni ipi? Ni wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda jihadi fi sabilillah. Akifika huko jihadi fi sabilillah, watu wenye kijiji wanasema basi sisi hata vita hatutaki, mnataka nini? Sisi tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Furaha ya Mtume ilikuwa inaanzia hapo. Furaha ya Mtume inahusiana na kuamini kwa watu. Furaha ya Mtume inahusiana na Uislamu wake umekuwa na athari kwa nyoyo za watu, wakaukubali. Hiyo ndio furaha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe furaha yako ndani ya Uislamu ni ipi? Ma alladhi yufrihuka fi hadha ad-din? Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha katika hii dini? Jina lako ni Sharif Nasibu Abdullah, jadduka muslimun, abuka muslimun, wa anta muslimun. Athari yako katika Uislamu ni ipi? Taakul, tashrab, tanam, wala wanywa, walala. Ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe baina yako na baina ya Waislamu wengine? Wakati ambapo wewe ni Muislamu tena wa kuzaliwa, kumbuka asiyekuwa Muislamu furaha yake ni wakati akisikia kwamba wewe umeacha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umemfuata yeye, hapo ndio yeye anafurahia. Tena atafurahi na utaalikwa na utawekwa mikutano na watu watatoa shangwe zao, haleluya kibao, ye Bwana Yesu asifiwe. Huyu bidhaatuna ruddat ilaina, bidhaa yetu imerudishwa kwetu. Ndugu zangu katika imani, Masjid al-Mafaz, ayuha al-masjid, ewe msikiti wa Mafaz, kam shahidta min almuslimina aljudad, umeshuhudia Waislamu wapya wangapi? Ayuha almasjid ukallimu, ewe msikiti nazungumza na wewe, umepokea Waislamu wapya wangapi? Ili tuweze kujua ya kwamba Uislamu unaathiri jamii, Uislamu unaleta taathira katika jamii, Uislamu una penetrate na kuingia katika jamii, Uislamu umekuwa ni saturated katika society na umekuwa ni effective. Ewe Masjid Mafaza, umepokea Waislamu wapya wangapi tangu umejengwa? Ikiwa haujapokea Waislamu wapya, ina maana wewe Masjid Mafaz na wale ambao wako ndani ya Masjid Mafaz mna maswali ambayo mnahitaji kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikisema hivi si eti nawatishia maisha, naomba mnielewe vizuri. Sote tutaulizwa. Kwa hiyo msije mkanielewa vibaya kwamba anatishia maisha. La, kulluna nusal, sote tutaulizwa, lakini hili liweke ndani ya maswali ambayo mtaulizwa siku ya Kiyama. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa an jami'il muslimin.